Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi al-amin Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi, amma ba'd. Hatuna budi kumshukuru Allah, kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake na masahaba zake kiujumla. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ilmu yenye manufaa na atufahamishe kile ambacho tulichokisoma na kukitambua na atuafikishe kukitendea kazi. Tukiendelea na kitabu chetu cha Al-Arbauna fil Ahkami lilMundhiri, tukiwa katika hadithi ya 5 leo insha Allahu taala, inasema an Shuraih bin Hani radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Shuraih bin Hani Allah amridhie amesema, ataitu Aisha radhiyallahu anha, nilimwendea Aisha radhiyallahu anha, as'aluha anil mashi ala alkhuffaini, nikimuuliza kuhusiana na kufuta kwenye hofu mbili. Hofu inafahamika ni kama mfano wa soksi, huwa zinavaliwa katika miguu, wengine wanasema mfano wa viatu. Vyovyote utakavyosema, hofu ni kitu ambacho kinafahamika kwa watu wengi. Kwa hiyo nilienda kumuuliza kuhusiana na hofu. Faqalat, akasema, alaika bibni Abi Talibi, juu yako kumwendea Ali ibn Abi Talib, nenda kamuulize. Fasalhu, basi muulize huyo, nenda kamuulize Ali. Yeye kaulizwa masala, akamuelekeza muulizaji aende kwa Ali ibn Abi Talib. Na hii ni moja katika njia nzuri kwa mufti, kwa mtu msomi, na moja katika alama ya kuonesha huyu mtu ni msomi. Baadhi ya masail inawezekana hana elimu nayo, akaelekeza kwa mtu anayelijua, au ana elimu nalo lakini anajua fulani anajua zaidi kuliko mimi katika masala hii, anaweza akafanya vizuri zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo Mama Aisha akasema muendee Ali bin Abi Talib kamuulize, fa innahu kana yusafiru ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika yeye Ali radhiyallahu anhu alikuwa akisafiri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasalnahu, tukamuuliza Ali, faqala, akasema qad ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amejalia kwa hakika ameweka utaratibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam thalathata ayamin, kwamba mtu kwenye kufuta kwenye hofu yake anatakiwa afute kwa siku tatu, michana mitatu, walayalihinna, na usiku wake, yani usiku huo wa hiyo michana mitatu, usiku wake pia anatakiwa kufuta. Lakini hiyo ni kwa nani? Lilmusafiri, kwa mtu ambaye yuko safarini anaruhusiwa kufanya hivyo. Wa yawman wa lailatan, na mchana na usiku mmoja, lilmuqim, kwa mkazi, mtu ambaye hayuko safarini, inaruhusiwa kufuta katika hofu kwa michana mitatu na misiku mitatu kwa mtu ambaye yupo safarini. Ama kwa mtu ambaye yuko nyumbani tu anatakiwa afute siku moja, mchana na usiku. Naam. Hadithi akhrajahu Muslim, hadithi amepokea Imamu Muslim. Anasema Sheikh Abdussalam, wa hadhihi ihalatu min Aisha radhiyallahu anha ala Ali radhiyallahu anhu, na huku na haya maelekezo ya Mama Aisha aliyowaelekeza au kumwelekeza yule mtu kwamba aende kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, maelekezo haya ambayo aliyatoa Mama Aisha, nakhudhu minha anna Aisha radhiyallahu anha, tunachukua kupitikia maelekezo haya, maelezo haya kwamba hakika ya Mama Aisha radhiyallahu anha kanat tuqirru bifadli Ali radhiyallahu anhu, alikuwa anakiri fadhila na ubora wa Ali bin Abi Talib. Wa anna ma yud'a annahu kana bainahuma ma kana min amrin, na yale wanaodai baadhi ya watu wakisema kwamba baina yao kulikuwa na ugomvi wa mambo fulani fulani, fa inna hadha la yumkin an yamna bil iqrar bi fadli Ali wa makanatihi radhiyallahu anhu, jambo hili halimzuii, halijawa ni sababu ya kumzuia Mama Aisha kukiri ubora wa Ali radhiyallahu anhu na nafasi yake na cheo chake. Hii inatufunza kwamba hata kama kuna baadhi ya tofauti zilizokuwa baina yetu kutokana na sababu fulani fulani, tusijenge uadui na kuondosha mazuri ya mtu yote. Hii inaitwa akili ya Kama itafaa kutumia lugha hii nitatumia kwa ajili ya kueleweka. Inaitwa akili ya nzi. Nzi huwa anaangalia mabaya tu. Sasa na sisi isiwe kwetu, mtu anapokuwa tumetofautiana na sisi tunaangalia mabaya yake na kupuuza mazuri yake yote moja kwa moja, kwa sababu fulani fulani ambazo zimepelekea sisi kutoelewana. Kwa hiyo Mama Aisha na Ali kuna baadhi ya changamoto zilitokea, na baina ya Ali bin Abi Talib na Muawiya yalitokea baadhi ya changamoto, lakini hawakuacha kila mmoja kujua thamani na ubora wa mwenzake, na wakajua kwamba hizi ni tofauti zinazoweza kutokea baina ya binadamu na hii ni jambo la kawaida. Naam. Qala fasalnahu, mpokezi wa hadithi anasimulia au msimulizi wa hadithi anasema fasalnahu, tukamuuliza Ali bin Abi Talib, faqala qad ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ali radhiyallahu anhu akasema hakika amejalia, ameweka utaratibu Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwamba thalathata ayami wa layalihinna lilmusafir, kufuta katika hofu ni siku tatu, mchana mitatu na siku mitatu kwa nani? Kwa msafiri. Naam, wa yawman wa lailatan lilmuqim, na siku moja mchana mmoja na usiku mmoja kwa mkazi. Hadha alhadith fihi alfiqh, hadithi hii ndani yake fihi min alfiqhi masail, ndani yake kuhusiana na milango ya kifiqhi kuna mambo kadhaa. Almas'alatu alula, jambo la kwanza, fihi annahu yushra'u almashu ala alkhuffaini, ndani yake kunaonesha kwamba imewekewa sheria kufuta kwenye hofu mbili. Waqad ittafaqa alfuqahau, na wameafikiana wasomi wa fiqhi rahimahumullahu, Allah awarehemu, ala hadha alfi'l, kuhusiana na kitendo hiki kwamba mtu atakapokuwa amezivaa hofu zake mbili katika hali ya tahara, wakati unazivaa zile hofu uwe uko na udhu tayari, uko safi kabisa, ukaziingiza hofu mbili kwenye miguu yako miwili hali ya kuwa umesha taharika, basi inakuwa utakapohita udhu wako utakapotenguka, basi utafuta tu kwenye hofu badala ya kuosha miguu miwili. Hiki ni jambo ambalo wameafikiana wasomi wa fiqhi, wasomi wa sheria ya Kiislamu. Almashu ala alkhuffain, kuhusiana na kufuta katika hofu mbili. Hata hukia dhalika ijma'an, hadi jambo hilo limesimuliwa kwa hali ya kukubaliana wanachuoni wote. Wa auradahu ba'dhu ahli alilmi fi kutubi alaqaidi min babi at-ta'kidi ala mashru'iyyatihi, na wakalipokea au wakalitaja jambo hili baadhi ya wasomi katika vitabu vya itikadi, ikiwa kama ni mlango wa kutilia mkazo kuhusiana na kutiliwa sheria kwake, kwamba jambo hili ni jambo la kisheria lisipuuziwe na kuonekana halina maana na kuliona kana kwamba ni jambo ambalo halipo, kwa sababu ni katika pia mambo ambayo hadithi zilizokuja ndani yake ni mutawatir. Katika mambo ambayo yamekuja hadithi mutawatir, hadithi mutawatir ni zile ambazo zimepokelewa na kusimuliwa na wapokezi wengi kwa maoni tofauti ya wasomi, baadhi yao wakisema idadi iwe ni 10, wengine wakisema ni 70, kwa maoni tofauti. Almuhimu, imepokelewa na idadi kubwa ambayo hatuwezi kusema wote hawa wamekubaliana juu ya kurusha uongo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almas'alatu thaniya, jambo la pili, anna hadha alhadithi qad dalla ala tawqiti almashi, hadithi hii imejulisha kuhusiana na kuweka wakati wa kufuta kwenye hofu. Idh qala Ali radhiyallahu anhu, kiasi kwamba amesema Ali radhiyallahu anhu, qad ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathata ayamin wa layalihinna lilmusafir, Mtume ameweka kwamba kufuta katika hofu ni michana mitatu na misiku mitatu kwa msafiri, wa yauman wa lailatan lilmuqim, na mchana mmoja na usiku mmoja kwa mkazi. Wa qaulu sahabiyu radhiyallahu anhu, na kauli ya sahaba Allah amridhie, qad jaala, pale aliposema amejalia, ameweka utaratibu, yadullu ala raf'ihi ila nabii sallallahu alaihi wasallam, inajulisha wazi kwamba jambo hili ni la uhalisia, kwamba limepokelewa moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume alikuwa akifanya hivyo. Wa hadha yadullu ala tawqiti, na hadithi hii inajulisha kuhusiana na kuweka wakati maalum, kwamba kuna wakati maalum, sio kwa kuwa umevaa hofu wiki, wiki mbili, mwezi, hapana. Lakini pia ikhwa, hii ya kufuta ni pale mtu atakapokuwa hajapatwa na hadathi kubwa. Mtu akipatwa na janaba anatakiwa avue hofu aende akaoge. Naam.
Waqad bayyana alulama rahimahumullahu ta'ala anna at-tawqita fihi, wamebainisha wasomi Allah warehemu kwa kusema kwamba anna tawqita fihi anna almuqima yamsahu yawman wa laila, katika kuwekea wakati wa kufuta kwenye hofu kwa mkazi anatakiwa afute mchana na usiku mara moja, siku moja tu basi. Walmusafir yamsahu thalathata ayamin bilayalihin, msafiri atafuta mara siku tatu mchana wake na usiku wake, siku tatu. Almas'alatu thaniya athalitha, jambo la tatu, fi qawlihi, katika kauli yake Mtume au Ali bin Abi Talib aliposema qad ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathata ayami wa layalihinna lilmusafir wa yawman wa laylatan lilmuqim. Alipotaja idadi hii ya mchana na usiku kwa mkazi na msafiri kwamba ni siku tatu. Sasa swali linaweza likachomoza ikaulizwa, mata yabda'u ihtisabu hadhihi almudda, tutaanza lini kuhesabu huu muda ili ihesabike ni mchana na usiku? Ni kuanzia mtu atakapokuwa kashatia udhu akazivaa hofu, tunaanza kuhesabu wakati huo, au tutaanza kuhesabu atakapofuta mara ya kwanza, au tutaanza kuhesabu pale atakapokuwa amefanyaje, ametengukwa na udhu? Ni ipi kauli iliyokuwa sahihi? Wa mata yuhkamu bintihaiha, na ni lini au ni wakati gani itahukumiwa kwamba ule wakati umeshaisha? Sheikh anasema fa amma ibtidai hadhihi almudda, fa amma ibtidau hadhihi almudda, mwanzo ama kuhusiana na mwanzo wa muda wa kufuta katika hofu, faqad qalu, wamesema wasomi, innaha tabda'u min awwali hadathin ba'da al-lubsi, inaanza kuhesabiwa baada ya mtu kupata hadathi tangia alipovivaa vile zile hofu. Hofu mtu anapokuwa amezivaa yuko katika hali ya tahara, haitohesabika kwamba kashaanza kuwa katika muda wa kufuta. Si amezivaa labda saa 7, tuseme amevaa saa 7 mchana wakati anaenda kuswali swala ya dhuhuri, haitohesabiwa kwamba sasa hivi ndo ameanza kufuta. Hatutohesabu kuanzia hapo. Kakaa na udhu wake labda hadi alasiri, hadi magharibi au hadi Aisha. Kama amekaa na udhu hadi swala ya Isha, tutaanza kuhesabu kuanzia baada ya pale atakapokuwa udhu wake umetenguka. Kuanzia wakati ule ndo tunaanza kumhesabia sasa kwamba kuanzia wakati huu 24 hours, masaa 24 mchana na usiku, kuanzia wakati huo masaa 24. Hivyo ndio inavyokuwa kuanzia wakati ambao amefanyaje, amepatwa na hadathi, sio kuanzia wakati alivyokuwa tu amezivaa. Wa min hini yalbasu almar'u khuffaihi thumma yahduthu ba'da dhalika, ni kuanzia wakati mtu atakapokuwa amevaa hofu zake kisha atakapokuwa amepatwa na hadathi, kuanzia ule wakati sasa alipatwa na hadathi. Famin hini alhadathi yabda'u almudda, kuanzia wakati alipopatwa na hadathi muda ndo huo unaanza. Waqala ba'dhuhum, wakasema baadhi yao, inna ibtidaa almuddati min awwal mashin ba'da alhadathi, baadhi yao wakasema ni kuanzia pale atakapoanza kufuta baada ya kupatwa na hadathi. Yani sio tu kwa mfano mtu amevaa hofu saa 7 ya mchana swala ya dhuhuri, akatengukwa na udhu baada ya isha, akalala, akaja kufuta kesho alfajiri. Wao wanasema tutaanza kuhesabu kuanzia ile alfajiri ambapo ndipo alipoanza kufuta. Baadhi ya wasomi wanasema hivyo, lakini kauli ambayo nimeitanguliza kuitaja mwanzo, tumesema kwamba tutaanza kuhesabu kuanzia wakati alipotengukwa na udhu, hata kama alikuwa hajatia udhu. Wal awwal huwa almashhur, ile kauli ya kwanza tuliyoitaja kwamba pangia atapopatwa na hadathi, anapotengukwa na udhu, ile ndo kauli ambayo ni mashuhuri zaidi. Wa binaan ala dhalika fa inna almuddata tuhsabu min hini alhadath, kwa kujengea jambo hilo na hoja hii na msingi huu tuliotaja, hakika ya muda wa ile hofu kwamba itahesabika amevaa wakati gani, itaanza kuhesabika kuanzia atapopata na hadathi. Falau anna imra'an, nafikiri hiyo lugha itakuwa inaeleweka nikisema hadathi ni kutengukwa na udhu, ndio inayokuwa naikusudia hapa, japokuwa hadathi ziko mbili, kubwa ni kupatwa na janaba, ndogo ni kutenguka na udhu. Kwa hiyo sitorudia mara kwa mara kwamba kutenguka na udhu, kutenguka na udhu, nitatumia neno hadathi. Falau anna imra'an, kama ikitokea mtu khalafa, amekhalif, ameenda kinyume na utaratibu wa sheria ya Kiislamu, Fataraka sala, akaacha swala, walwudhua, na akaacha kutia udhu, baada alhadath, baada ya kupatwa na hadathi yake mwenyewe ametulia zake, kaamua mimi si swali wala sitii udhu hapa, nimeamua, nimenuna, nimesusa. Baada alhadath yawman wa laila, ikapita mchana na usiku. Mimi sasa siliambiwa kwamba kufuta ni masaa 24, mimi sijafuta, imeshamalizika mchana na usiku. Je, itakuwaje kwa huyu? Atahesabika hajafuta ndo ataanza au la? Fa innana naqulu, sisi tunamwambia la yusmahu ba'da dhalika, la yumsahu, la yumsahu, haitofutwa kwenye hofu baada ya wakati huo kuisha, hata kama hajafuta. Lianna arrajula taraka salata mutaammidan, kwa sababu huyu mtu ameiacha swala kusudi, hajafuta mwenyewe kusudi, muda umeisha. Au bisababi naumin yaumin wa laila, au labda hajaacha kusudi lakini kalala, ikapita kalala mchana usiku masaa 24. Fanaqulu, tutasema kumwambia huyu mtu anna hadha alyawma wal layla yuhsabu min almudda, huu mchana na usiku unahesabika ni katika muda, katika muda ambao ulitakiwa kufuta, hujafuta mwenyewe. Almas'alatu allati ba'da dhalika, jambo lingine baada ya hilo ambalo limetangulia, anna qaula Ali radhiyallahu anhu, hakika kauli ya Ali radhiyallahu anhu aliposema qad ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathata ayyam wa layalihinna lilmusafir wa yawman wa laylatan lilmuqim. Anasema shekhe, hadha yadullu ala anna alhukma laysa khasan bilkhuffain. Hukumu hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kabisa kwamba sio maalum kwa ajili ya hofu mbili tu, wa inama huwa amun fi kulli ma kana fi maanahu, bali hukumu hii inaenea katika kila kilichokuwa katika maana ya hofu mbili, kama vile soksi na vinginevyo ambavyo vinavaliwa. Basi mfano soksi tunaweza pia tukaipitisha hukumu ya zile ya hofu pia. Katika fiqh sunna ametaja vizuri na masala hii, lillahi alhamdu wal minna, ameielezea kwa urefu na akaweka baadhi ya adilla, baadhi ya hadithi na baadhi ya hujja nzuri na nyingi kuhusiana na kadhia hiyo. Naam. Mimma tahaqqaqa fihi shurutul mash ala al-khuffain, katika vile vitu ambavyo imehakikiwa ndani yake au vimekamilika ndani yake masharti ya kufuta katika hofu mbili. Waqad dhakaru anna shuruta almashi ala alkhuffain hiya, wametaja pia wasomi kwamba masharti ya kufuta katika hofu mbili ni kama ifuatavyo: ayakuna alkhuffani au ma yaqumu maqamahuma satiran lilmahalli, hizo hofu mbili ziwe hizo hofu mbili au kile ambacho kinaweza kusimama nafasi ya hofu mbili, kama tulivyosema, kama socks vile, ziwe ni zenye kustiri sehemu. Sehemu gani? Wanasema ile sehemu ya faradhi, kuanzia kwenye vidole huku inastiri hadi kuvuka kidogo hapa kongo mbili, fundo mbili za miguu inatakiwa stiri sehemu hiyo. Wa ayakuna thabitan binafsi, iwe ni yenye kuthibiti yenyewe katika mguu, sio kwamba inafungwa fungwa na mipira hii. Yani hiyo soksi ili ithibiti kwenye mguu iwe inafungwa na kamba na mipira sijui na nini, iwe inaweza kuthibiti yenyewe. Lakini hizi baadhi ya shuruti kama hili nilohitaji hapa, baadhi ya wasomi wetu wanaona sio katika masharti yenye kuzingatiwa. Wa ayakuna yumkin almashu fihi adatan, na iwe inawezekana mtu kutembea kwa kupitia hofu hizo au soksi hizo kwa kawaida, liwe jambo linawezekana. Wa hadhihi shurutu thalatha, na masharti haya matatu, hiya alasasu, ndiyo misingi. Wa yadkhulu fi dhalika idha kana mubahan, inaingia katika masharti hayo itakapokuwa hofu hizo ni za halali. Naam, nafikiri hivyo. Natakiwa zisiwe za wizi, eh? Usiibe, unaswalia na vitu vya wizi si sawa sawa. Al-amru al-akhir, jambo la mwisho au tuseme jambo lingine, jambo la mwisho, fi qawlihi radhiyallahu anhu, katika kauli yake radhiyallahu anhu, qad jala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathata ayami wa layalihinna lilmusafir. Almurad bilmusafir huna, msafiri aliyekusudiwa kwamba anaweza kufuta hofu zake kwa siku tatu ni msafiri wa aina gani? Asafaru alladhi yubihu rukhsa, ni safari ambayo inahalalisha mtu kupata rukhsa za namna hii na nyinginezo.
Lianna alfuqahaa indahum qa'idatun, kwa sababu wasomi wa sheria ya Kiislamu wanayo kanuni inayosema anna almuharrama la yubihu, kwamba jambo la haramu haliwezi kuhalalisha. Mtu anasafiri kwa ajili ya safari ya wizi, kwa ajili ya safari ya kwenda kujifunza uchawi, kwa ajili ya safari ya kwenda kufanya ujambazi na mengineyo yalikuwa mfano huo. Safari isiyokuwa ya halali hatoruhusiwa kufuta katika hofu mbili, natakiwa awe katika safari ya halali, hatoruhusiwa pia kupunguza swala. Wa binaan ala dhalika, na kwa kujengea msingi huo, fa inna indahum anna man safara safaran wa kana li ajli maasiya, kwamba kwa hakika yeyote, kwa wasomi wa fiqh wanaona yeyote atakayekuwa amesafiri safari ambayo amesafiri kwa ajili ya maasi, fa innahu la yatarakhasu, yeye haruhusiwi, bi ayi rukhsatin fi safari, kwa rukhsa yoyote ile ambayo ni katika rukhsa za safari, hataruhusiwa kupunguza swala, kufuta siku tatu kwenye hofu, hapana, atafuta kama mkazi tu. Wa rukhsa safar kama taalamuna thalathatu anwa, rukhsa zinazotolewa kwenye safari. Mtu anaposafiri kuna rukhsa ziko za namna tatu. Rukhsa ya kwanza, rukhasun al-afdalu fi'luha, ni zile rukhsa ambazo kuzifanya ni bora zaidi. Rukhsa ya pili, rukhasun al-afdalu tarkuha, rukhsa za pili ni zile ambazo bora zaidi ni kuziacha. Wa rukhasun yastawi fiha al-amrani, na rukhsa nyingine ni zile ambazo yanalingana kuacha na kufanya. Chochote utakachofanya kati ya hivi viwili ni sawa tu, hakuna bora zaidi. Wa min arrukhasi allati yastawi fiha al-amrani, na katika rukhsa ambazo inalingana ndani yake mambo yote mawili, kufanya na kutokufanya, vyote ni sawa tu. Almashu ala alkhuffaini, ni kufuta katika hofu mbili. Fa innaha mimma yajuzu lilmar'i ay yamsaha, hiyo ni katika mambo ambayo inajuzu kwa mtu kufuta ala khufaihi, kwenye hofu zake, yauman wa lailatan, usiku mchana na usiku. Wa yajuzu lahu an yamsaha thalathata ayamin bilayalihinna, na inafaa mtu kufuta siku tatu, thalathata ayyam, michana mitatu na misiku yake mitatu. Walakin alqaidata inda ahli alilmi, lakini kanuni kwa wasomi, anna almuharrama la yubihu, kilichokuwa cha haramu hakihalalishi. Fala yurkhasu au fala yutarakhasu bi ayi rukhsatin, haitoruhusiwa rukhsa yoyote ile, idha kana safaru muharraman, itakapokuwa safari yenyewe ni ya haramu. Wa hadha huwa almashhur, na jambo hili ndilo lenye kujulikana sana. Wa ikhtiyaru Sheikh Taqiyuddin aidan, na ndio aliyochagua rai hii Sheikh Taqiyuddin, nafikiri anamkusudia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alayhi. Hadithi hiyo imeisha. Vipi, tunaishia hapo? Tuendelee.